Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Wakati basi wa kumsikiliza mwenyeji wetu wote sisi hapa, Simba wa vita ya uhuru wa pili, Freeman Aikaeli Mbowe.
Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyama vyetu vya ushirika wa UKAWA, nikiheshimu sana itifaki, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wengine wote wa ngazi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana mlioko ndani ya ukumbi huu, Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza leo kwa niaba yangu binafsi, viongozi wenzangu waandamizi katika chama na wanachama wote wa Chadema, tunapenda kwa dhati kabisa kabisa kukaribisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa pamoja na familia yako yote, pamoja na marafiki zako na kundi jingine kubwa la Watanzania ambao wanaipenda na kuitafuta haki katika familia ya Chadema. Ujio wako umezua minong'ono mingi, na hali kadhalika ujio wako umezua hofu, kwani hili ni taifa la hofu, na hofu imeendelea kutawala hofu za watu. Nimesema hofu kwa sababu hofu imeanzia ndani ya chama chako. Kwa muda mrefu viongozi waandamizi ndani ya chama chako cha zamani wamekuwa wananipigia sana simu na kunifanya rafiki, wakiniambia, Mheshimiwa Mbowe, mnamkaribisha huyo, atawaharibia chama. Nikawaambia ni kweli atatuharibia chama, hatuwezi kabisa kumpokea. Manake nikajiuliza, tangu lini CCM na makada wake wakaitakia mema Chadema, kiasi kwamba wanipigie simu Mbowe, wanipe mkakati wa kumkataa Lowassa na timu yake, ili Chadema wanaoipiga mabomu na risasi iimarike zaidi. Nikajua huu ni urafiki wa mashaka. Lakini kwa sababu na mimi ni mwanasiasa, niliwahakikishia kwa nguvu zote kwamba kama kuna jambo haliwezekani duniani, tena nikawatajia kizungu, nikasema Lowassa Chadema over my dead body. Lakini Mheshimiwa Lowassa, hofu haikuishia Chama cha Mapinduzi, hofu imeingia ndani ya Chadema, na vyombo vya habari vikaanza kufanya utabiri, propaganda nyingi zikarushwa kwenye mitandao, Chadema mnakaribisha mafisadi na mambo mengine kama hayo. Ningependa nilizungumze hili kwa Watanzania wote wanaonisikiliza na hususan kwa wanachadema wenzangu.
Chama hiki ni chetu sote, wala sio mali ya Mbowe. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa chama natambua chama hiki kina wajibu kwa Watanzania wote, na ninatambua chama hiki kina wajibu wa kujenga mshikamano na umoja wa taifa hili. Chama hiki sio mahakama. Kwa hiyo hakiwezi kuwa chama cha kuhukumu bila ushahidi. Na wengine wakaniambia, na maswali niliulizwa jana kwenye press conference, kaambia Mheshimiwa Mbowe, wewe ulizungumza siku za karibuni Lowassa ni dhaifu. Nikamwambia yeye ndo katika mkakati ule ule wa over my dead body. Sasa niseme tu kwamba simezi matapishi, naongea with confidence kwamba hatuwezi kufikiri mambo mema mapya kama tutadumu kwenye kufikiri mambo mabaya ya zamani. There has to be a new beginning for this country. Simsemi Lowassa ni mtakatifu, wala sisemi wana CCM ama wanachadema na waongoza leo ni watakatifu. Nani mmoja wetu hapa ndani aliye mtakatifu? Au katika nchi hii aliye mtakatifu zaidi ya Mungu achukue mawe amrushie mwenye dhambi. Lakini sisemi hivi kana kwamba tutaendekeza masuala ambayo tunafikiri hayana maslahi mapana kwa taifa letu. Hapana. Lakini kama taifa hatuwezi kwa miaka 20 tukawa ni watu wa kulipizana visasi vya kudumu, haiwezekani. Na siwezi kuongoza chama cha kufanya visasi vya kudumu. Naongoza chama chenye kuwasaidia watu kuwa watu wema. Kumleta Mheshimiwa Lowassa kwenye meza hii haikuwa shughuli nyepesi. Tumekaa vikao vya kukesha usiku na mchana. Tumefanya mashauriano mengi ndani ya chama na nje ya chama. Tumechambua kwa kina mustakabali wa taifa, nafasi ya Chadema na wajibu wetu. Tukaona hatuwezi kuendelea kuwa na pride kwa sababu eti zamani tulimtaja Lowassa kama fisadi. Hatuwezi kubadilisha msingi kama panakosekana ushahidi wa wazi. Na mimi nilishawahi kusema ndani ya bunge na leo nasema mbele ya taifa. Tumeshuhudia vita vya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi vikijenga misingi ya kuchafuana na wakati mwingine kulitumia bunge kuhalalisha adhabu ambazo si haki kwa baadhi ya wanasisi wenyewe. Wanasisi walio wengi wakiwemo wabunge wanalalamika, wanafanya kazi katika mazingira ya hofu, wanazungumza wasioyaamini, kwa sababu tumejenga chama dola kinachojenga hofu kwa viongozi na wanachama wake. Wanaoona ukweli lakini hawana courage ya kuzungumza ukweli. Naweza kuona leo baada ya miaka 50 tangu tumepata uhuru, ndio mara ya kwanza kiongozi aliyefikia ngazi ya Mheshimiwa Lowassa kuwa waziri mkuu amekuwa na courage, amekuwa na ujasiri. Amekuwa na ujasiri wa kusema alivyosema baba wa taifa, CCM sio mama yangu, sio baba yangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nchi yetu inahitaji mkakati mpya, inahitaji fikra mpya. Tunawahitaji wa Tanzania wote na sio wanachadema peke yake.
Ndio sababu leo katika umoja wetu wa UKAWA kila siku tunatifuana, lakini tumo tu. Tumetiana nadhiri kwamba hakuna mtu kuondoka hapa. Hatuelewani, tutakesha macho, tutafumuana, tutarudiana baada ya wiki moja, kwa sababu Watanzania wanataka umoja wetu na hawataki utengano wetu. Sasa mimi ambaye najua kiu ya Watanzania nitakuwa mwenda wazimu kama eti tutaacha kumpokea Edward Lowassa, kiongozi mwenye nafasi kubwa katika taifa hili, kiongozi ambaye ana wafuasi wengi katika nchi hii, kiongozi ambaye robo tatu ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanamuunga mkono na ilikuwa inaonekana wazi. Hatukumkaribisha Lowassa peke yake, tumemkaribisha Lowassa na mamilioni ya Watanzania wengine. Kama kuna mwanachadema asiona thamani hiyo kwamba Chadema tumepewa heshima ya kuliunganisha taifa, akafikiri mimi kama mwenyekiti ningekataa kupata fursa ya kuliunganisha taifa, kutengeneza mazingira bora ya kulibadilisha taifa letu, huyo tutamwombea Mungu aendelee kumjaza busara, nikiamini siku za usoni atatuelewa. Na ndugu zangu wana Chadema, chama cha siasa ni watu. Mimi niletewe watu milioni ni wakatae na wazimu? Mtanifukuza wenyekiti kesho, na mimi sikubali kufukuzwa kwa utaratibu huu. Kwa hiyo najua jambo hili limezua hofu vile vile kwa watumishi. Sasa serikali inakwenda kubadilika, tutakuwa wapi? Wengine wanaanza kumsalimia shikamoo Mbowe. Nikasema nina hakika mimi na viongozi wenzangu wote waandamizi kwenye UKAWA hatufikirii kuibadilisha nchi hii kwa kulipiza visasi. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo leo ndio hivyo hivyo vitakavyoendelea. Hofu ya nini? Watumishi wa umma waliopo ndio hao hao wataendelea, kwa sababu tunapojenga nchi tunajenga nchi yetu wote. Wala nina hakika katika kundi letu hatujengi fursa za kusema it's our time to eat. Hatuna utamaduni wala vocabulary hiyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Lowassa kwa kujiamini. Unaweza usijue umefungua minyororo kiasi gani ya hofu ambayo zamani ilikuwa mtu kuhama CCM akimwona Mbowe anamkimbia Mbowe. Tulionekana kama watu ambao hatustahili kuwa karibu na watu wastaarabu. Lakini leo umekuja hapa na kundi kubwa tu na makundi mengine mengi huko nje, umeondoa hofu. Umeondoa hofu katika taifa, na hili ni jambo jema kwamba tujenge vyama vya upinzani vyenye nguvu viweze kupambana vizuri na chama kilicho kwenye madaraka. Na hii friction ya makundi mawili haya, tutajenga taifa moja lenye mshikamano, lenye kujiamini. Taifa la wanaume na wanawake waoga ni taifa ambalo lina kifungo cha maisha. Umesaidia kuwafungua watu wengi kifungoni. Umesaidia kumfungua kifungoni ndugu yangu Ole Medeye, mbunge wa Arumeru Magharibi. Wako wengine wengi, tutawakaribisha muda muafaka. Ndugu zangu, tunasema politics is a game of dynamics.
Siasa ni mchezo ambao kama ni lazima unabadilisha gia ukiwa angani. Sisi tumebadilishia gia angani. Na tumebadilisha gia angani ili zile dynamics za kisiasa ziweze kutekelezeka. Chama ambacho hakiamini katika mabadiliko si chama. Kwa hiyo tunawaomba wale wanachama wetu wote wapya wanaoingia katika chama hiki katika kipindi hiki watambue kitu kimoja tu cha msingi sana. Chama hiki hakiongozwi na kauli za Mbowe au kauli za kiongozi yote. Kauli hizi chama hiki kinaongozwa na katiba. Tuna katiba ya chama, na ili simamie Mheshimiwa Lowassa kwa sababu yeye anajua tayari na katiba tayari anayo. Hii nawaambia Watanzania wengine ambao wanataka kuingia kwenye chama chetu. Chama chetu kinaongozwa na katiba. Katika kijitabu hiki kuna kanuni, kuna maadili na miiko kwa viongozi. Tukiendana wote katika hili tutaheshimiana. Tukilikiuka hili tutabamizana. Lakini na imani kabisa mmekuja kwa nia njema, tunawakaribisha kwa mapenzi yote, kwa sababu katika chama hiki hatuji kugawana vyeo, tunakuja kufanya kazi. Tunaomba hiyo nguvu yenu, uzoefu wenu katika serikali, uzoefu wenu katika maeneo mengine ya nyanja na sekta mbalimbali, mje muimarishe Ukawa, mje muimarishe Chadema, mje mtusaidie tupate taifa jipya. Kwa hiyo niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Niwaambie kwamba kazi iliyoko mbele yetu, ndugu wa Tanzania, ni kubwa mno. Msihofu. Ndani ya Chadema mwanachama alianzisha chama hiki mwaka 1992 nikiwemo Mbowe. Na mwanachama aliyeingia Chadema leo tarehe 28 Julai 2015. Tuna haki sawa. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wangu nchi nzima, msiwanyanyapae wageni, wapokeeni wageni. Naomba pasiwepo mazingira ya watu kuwaogopa wageni, kwamba wageni wakija watachukua nafasi zao. Hatuna nafasi za kugawana, tuna wajibu wa kugawana. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kutoa mchango wake, apewe fursa ya kutoa mchango huo. Apewe fursa ya kutoa mchango huo. Wako watu ambao tumewatukana sana huko nyuma, lakini vile vile kwa maeneo ambayo tulizungumza ukweli, basi na nyinyi mtuvumilie, na mkija upande huu muwe tayari kurusha upande wa pili kama kunaona kuna mushkil. Huku Ukawa, huku upinzani, huku tisa ni tisa na beleshi ni beleshi, sio big spoon. Kwa niwaombe tu, mnapokwenda Roma mkaishi kama Waroma, mnapokwenda Arabuni basi tukaishi kama Waarabu. Tuna imani sana kwamba nguvu kubwa inayokuja itakuja kuwa ya neema, si tu kwa chama chetu, bali kwa Tanzania ya leo na hata vizazi vijavyo. Viongozi wenzangu wa vyama vingine ambao tuko washirika wa Ukawa, nawashukuru sana kwa namna ambavyo umetutia moyo Chadema katika mchakato mzima wa kumpokea Mheshimiwa Lowassa na viongozi na wanachama wenzake wapya. Niwashukuru Watanzania wote, niwaombe sana muiondoe hofu. Tunamhitaji kila mmoja wetu kwa pamoja, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbatia. Tunachopambana nacho sio mtu, tunapambana na mfumo.
Na zawadi kubwa ambayo Mheshimiwa Lowassa na timu yake watatusaidia katika UKAWA, watalisaidia taifa, ni namna ya kupambana na mfumo dola. Leo hata ukamchukua malaika mtakatifu wa watakatifu ukamshusha ndani ya CCM ukamwacha huko kwa mwezi mmoja, ukimrudia ameshakuwa ibilisi. Saa nyingine namwangalia Mheshimiwa Lowassa na mvi zake, nasema sasa huyu mzee ni safari yake ya matumaini ndani ya chama kile kile chenye watu wale wale wa sera zile zile na rangi zile zile, alafu tuitegemee Tanzania tofauti. Huu ni mpango wa Mungu. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitatoa shukrani zangu za kipekee kabisa kabisa kwa dhati ya moyo wangu kwa mtu mmoja muhimu sana. Naomba mniruhusu nimseme. Kweli nimseme. Namshukuru sana sana Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Peoples! Peoples! Ni hivi, kumshukuru kwangu Kikwete ni kwa dhati kabisa, kwa sababu chama chetu kina idara ya uenezi, haijafanya kazi nzuri kama Kikwete. Kwa hiyo asante sana Baba Kikwete, umetusaidia sana kujenga upinzani, umeisaidia Tanzania kupata mwamko mpya kwenda katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo mheshimiwa, ulivyokuwa unakata Dodoma, wewe unalalamika, sisi tunasema yes, mambo haya. Sasa nisipomshukuru Kikwete nimshukuru nani mwingine? Lazima tumshukuru. Kwa hiyo kwa miezi yake michache aliyobakiza, kwanza amekuondoa kwenye wenye dhambi, amekuondoa kwenye kundi la lawama. Umelazimika kutueleza kilichotokea na Richmond. Watanzania watakuelewa, utaishi maisha huru. Kwa hiyo sio kila linalotokea ni baya, yako mengine yanatokea ni mpango wa nani? Kila linalotokea Mungu ana makusudio yake. Mheshimiwa Lowassa, wewe ni mtu mcha Mungu, sali sana. Mungu aliamini wewe na familia yako ili muishi kwa amani, lazima mtoke CCM. Lakini ujikazane tu na mazoezi kidogo, maana kuna mabomu kidogo na nini. Lakini na imani kwa sababu wale vijana wengi uliwakuza kuza wewe watakuheshimu heshimu kidogo, mabomu yanaweza yakapumua pumua. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu kwa mara nyingine tena, kwa kweli kuwashukuru Watanzania wote. Na ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Tunawashukuru, tuna imani ushirika ule mlikuwa mnampa Mheshimiwa Tim Lowassa mtauhamishia na huku. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki UKAWA, Mungu ibariki Chadema. People. Asanteni sana.
Tusubiri waandishi wa habari, naomba tusubiri kidogo jamani. Hapana, ninaomba tutulie kidogo jamani, ndio tumemaliza.
Tumeanza vizuri, tumalize vizuri.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.